إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وبعد. Tukiendelea na maelekezo na mafunzo kuhusiana na ibada ya kunut. Tumemaliza maelezo ya kunuti ya kwanza. Kama tulivyosema, kunuti ziko aina nne. Kuna kunutu nazila, kuna kukunuti wakati kama kuna tatizo, alafu kuna kunutu witr, kuna kunuti katika swala ya witri, alafu kuna kunutu Ramadhan, kuna kunuti wakati wa Ramadhani, alafu kuna kunutu alfajir, alafu kuna kunuti wakati wa alfajiri. Tumemaliza kunuti ya kwanza, kunutu nazila, kunuti kama kuna tatizo. Na tumesema kunuti hii, kunuti yake inaletwa vipindi vyote, alfajir na dhuhuri na alasiri na maghribi na isha. Hailetwi alfajiri peke yake, bali inaletwa vipindi vyote. Kunutul witr, kunut ya witr, kunutu ya witr. Maelekezo haya nitaweka tambihi kwanza kuhusu hii witr. Kuna witr ile ambayo kwamba iko kwenye swala ya tarawehe, katika ile swala ya tarawehe na qiyamul layl kuna witri hiyo. Alafu kuna hii witri ya kawaida mwaka mzima baada al-isha. Kuna sehemu kati ya hizi mbili kuna utofauti. Witr inayoswaliwa katika Ramadhani baada ya kile kisimamo, kisha kuna swaliwa witri mwisho rakaa tatu. Alafu kuna witri hii ya kawaida mwaka mzima baada ya isha unaswali witri, baada ya isha unaswali witri hii. Kwa hiyo kuna sehemu zina tofauti hizi. Kwanza kabisa, swala hii ya witri hukumu yake wanazuoni wanasema ni sunnatun muakkada, ni katika zile ibada ambazo zimekokotezwa, bali baadhi ya wanazuoni wakaenda na kauli ya kwamba witri ni lazima, witri ni lazima, ni wajibu. Na hata zikaja baadhi ya ahadith, mtu akisahau akiacha kuswali witr anailipa. Kwa hiyo witr, kauli ya jumhur ni sunnatun muakkada, katika zile ibada ambazo zimekokotezwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, autiru ya ahla alquran, swalini swala ya witr enyi Waislamu, ahlul Quran, fa inna Allaha witrun yuhibbu alwitra. Swalini witr, mtu asiache kuswali swala ya witr. Kwa hiyo ibada hii ya witr ni katika zile sunan ambazo ni muakkada. Na ibada hii ya witr, mtu ambaye kwamba ana desturi ya kuiswali kila siku kila mara, then siku moja ikampitikiwa ibada kama hii, zimekuja ahadith kwa kupendekezwa yeye kulipa ibada kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man nama anil witri au man nama an witrihi au nasiyahu falyusallihi idha dhakara, mwenye kulala au kusahau ibada ya witr akasahau ikampita, basi mtu kama huyu akipambaukiwa itabidi alipe baada ya jua likishanyanyuka, atailipa hii swala yake ya witr. Ila katika ulipaji wa swala ya witr ni tofauti namna kuilipa ile swala ya witr. Swala ya witr ima ni rakaa moja au rakaa tatu au hakadha, lakini kwenye kulipa ni tofauti. Mfano, mtu ana desturi ya kuswali witr rakaa tatu kila siku, yeye akimaliza salatu al-isha anaswali rakaa tatu. Then hizi rakaa tatu siku moja zikaja zikampita, akalala mpaka asubuhi, akapambaukiwa, atakikana yeye alipe hii ada yake ya witri ya tatu. Lakini wakati wa kulipa asubuhi, wakati wa dhuha, halipi rakaa tatu, ataswali rakaa nne, rakaa mbili mbili, ataswali mbili, atatoa salamu, ataswali mbili, atatoa salamu. Huswali rakaa tatu, unalipa rakaa nne. Mwingine ana desturi ya kuswali witri rakaa moja, anaswali witri rakaa moja. Huyu ikimpita hii rakaa moja, Akaja pambaukiwa na asubuhi, wakati wa kulipa hata swali rakaa moja, wakati wa kulipa ataswali rakaa mbili. Mwingine ana desturi ya kuswali rakaa tano witir, zikampita usiku, akipambaukiwa asubuhi, namna ya kulipa atalipa rakaa ngapi? Sita. Hakadha, huu taratibu unaenda hivyo. Kwa hiyo kwenye kulipa usije ukasema jana mimi nimesahau witiri yangu rakaa tatu, so asubuhi baada ya jua limenyanyuka ukaswali rakaa tatu. Hapana, asubuhi unaswali rakaa nne, kama ni moja, mbili, tatu, nne, tano, unaswali sita. Hakadha, utaratibu unaenda hivyo. Na swala ya witir inaanza rakaa moja, kisha rakaa tatu, kisha rakaa tano, kisha rakaa saba, kisha rakaa tisa, kisha 11. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alwitru haqqun, witir ni haki ya kila Muislamu. Faman shaa, mwenye kutaka, falyutir bi sab'in, afanye witir kwa rakaa saba. Waman shaa falyutir bi khamsin, anayetaka alete witir rakaa tano. Waman shaa falyutir bi thalathin, na anayetaka pia aswali witir rakaa tatu. Waman shaa falyutir biwahida, na pia mtu akitaka alete witir rakaa moja. Kwa witir inaenda hivyo: moja, tatu, tano, saba, tisa, 11. Hapo ndio mwisho kabisa. Mtu kama ana desturi ya kuswali witir rakaa 11 zikampita, akataka kulipa asubuhi, analipa rakaa ngapi? 12. Utaratibu unaenda hivyo. Hii ndio ibada ya salatul witr, namna inavyotekelezwa kuhusiana mtu ikimpita ibada kama hii hakadha. Na baadhi ya wanazuoni pia wakakemea sana mtu ambaye kwamba haswali witri kabisa, yeye haswali witri kabisa. Wanazuoni wakakemea, akiwemo al-Imamu Ahmad asema, man taraka alwitra amdan, mwenye kuacha swala ya witri makusudi, kama mtu haswali tu, asema Imamu Ahmad, fahuwa rajulun suin, huyo ni mtu mbaya, huyo ni mtu mbaya. La tukbalu shahadatu, ushahidi wake haukubaliwi. Mwenye kuacha swala ya witir ikawa maisha yake yote ndani ya mwaka mzima, labda mtu hakuswali witir kabisa, asema Imam Ahmad, hadha rajulu su, huu ni mtu mbaya sana, huu ni mtu muovu. Kwenye ushahidi huyu hakubaliwi ushahidi wake, ushahidi wake huyu haukubaliwi. Kwa kunahitajika sehemu, kunahitajika mashahidi, akajitokeza ambia wewe kaa kando bwana. Kwa nini tunakuweka kando? Kwa sababu wewe masala ya witri wewe haumo, wewe uswali witri wewe, kwa hiyo ushahidi wako tunashaka nao hakadha. Kwa hiyo mtu Muislamu ajitahidi kutekeleza ibada hii ya witri, kwa sababu ni katika ibada ambazo kwamba ziko na fadhail. Yakati katika hadithi, inna Allaha amaddakum bisalatin, Allah amewaongezea swala nyingine yenye ujira mkubwa, swala ya witri. Kwa hiyo Muislamu si vizuri kuiwacha swala ya witri. Wakati wa swala ya witr ni min baadi salati al-isha, ni baada ya swala ya isha. Witr ni baada ya swala ya isha kwenda mpaka wakati wa tuluu al-fajr. Hicho kipindi cha katikati mtu anaruhusika kuswali witri yake baada ya swala ya isha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuhusiana na swali hili la wakati asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ya witir ni kuanzia isha mpaka alfajiri. Mwenye kutaka falyutir awalahu, na mwenye kutaka falyutir akhirahu. Ukiwa unajijua wewe mwenyewe kwamba mimi sina wasiwasi, nikilala naweza nikaamka nikaswali, basi bora na besti kwako falyutir akhirahu, swali witiri zama za mwisho, wakati wa mwisho. Lakini mwenye kuogopa asiamke akachelea kwamba mimi bado usingizi wangu nikilala hivi siamki tena, falyutir awalahu, afanye witir mwanzo wa wakati bana. Baada salati al-isha swali witri tayari, hakuna makosa yoyote. Baada ya isha waswali witri tayari, kama una wasiwasi kwamba mimi siwezi kuamka. Lakini kama unajiamini kwamba mimi sina wasiwasi naweza nikaamka, basi utaswali akhir al-layl, mwisho mwisho pale saa 9, saa 10 10 utaamka uswali witri yako hakadha. Katika jambo hili la witr, witr ni moja usiku mzima, la witrani fi laila, hakuna witri mbili usiku mmoja.
Witr ni moja peke yake. Kwa hiyo ukiswali mwanzo basi, ukiamka ukija ukalala ukaja ukaamka baadaye ukiswali basi, hakuna witri mbili. Na ndio hapo mara nyingi kunakuja tashwishi. Mfano mtu ameswali baada al-isha akaswali witri tayari, then akalala akaja akaamka usiku na sha funga witr, ij'alu akhira salatikum min al-layli witra, swala mwisho ni ya witr, na shaswali baada al-isha tayari, then usiku akaja akaamka. Je, ataswali ama adamu ashafunga kule asiswali tena? Ataendelea kuswali, ataendelea kuswali tu yeye, lakini hata swali witr, swali rakaa mbili mbili tu hakadha. Baadhi ya wanazuoni wakasema ataivunja hii witri yake ambayo imetangulia huku huku ameswali tatu, akiamka usiku akitaka kuswali atafanya naql ya witri yake huku aifungue. Kuifungua ataswali rakaa moja ili aichanganye na huku nyuma zitakuwa nne, kisha aendelee mbili mbili, kisha aswali witri. Lakini hii wanazuoni hawapendezi njia hii kuifanya naql ya ile witri. Ile ushafunga kule hakuna wasiwasi, ukiamka usiku utaendelea kuswali kama kawaida. Na ndio maana hapa watu wengi wanatatizika, mtu anaswali na imam swala ya tarawehe ile, lakini labda anania kuamka usiku, ikifika witr akunda viatu aenda zake. Ah, bana mimi nitamka usiku swali, mzee hivyo sitaki kuswali witr. Ah, hakuna wasiwasi wowote. Swali witr na imam upate ya fadhila ya qiyamul layl. Man kama ma'al imam hata yansarifa, mwenye kusimama pamoja na imam mpaka swala imalizike, anaandikiwa kana kwamba ameswali usiku kucha, siku wote. Funga, ukija ukiamka baadaye endelea kuswali, hakuna wasiwasi wowote. Hakuna wasiwasi wowote. Lakini ukasema ah, bana mimi sitaki kuswali witri kwa sababu nataka niamke usiku. So ukaswali na imamu rakaa 8, lakini ukakosa fadhila ile ya kusoma usiku, mwenyewe ukaenda nyumbani, eti kuna usiku uje uamke uswali rakaa mbili tu. Swali mpaka umalize, ukiamka usiku hii witri iache hivyo hivyo, endelea na rakaa mbili mbili, kisha baadaye basi. Kama hukuswali huku utaendelea then baadaye utaifunga ile witri yako. Hakadha. Kwa hiyo hakuna witri mbili usiku mmoja. Witri ni moja peke yake, na rakaa tatu au tano au mpaka mbele. Swala hii ya witri maelekezo yake na mafunzo yake ni kama ile ambayo kama imetangulia kwamba haina masala kunyanyua mikono, inaruhusika katika kunuti yake. Masala ya kupangusa uso hairuhusiki, hakadha. Tofauti ni kwenye kunuti, tofauti ni hapa kwenye kunuti ya witri ya kawaida na witri hii ambayo kama tunaswali kwenye Ramadhani. Hapa maana nitarudia vizuri hapa ili mtu aelewe, usije ukachukua nukta huku ukaipeleka huku na huku ukaipeleka huku. Takoma hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam.
Mimi kuna kawaida ya kusali witri, lakini sina mpangilio maalum. Leo nasali moja, kesho tatu, kesho kutwa tano, kesho kutwa tena tudogo moja, yani mradi tu nimesali witri.
Naam.
Katika hayo malipo, nimelala nimepambaukiwa asubuhi yake, nitafanya vipi?
Naam. Naam. Utaendelea mkomo unaifanya kwa wingi.
Mfumo ule ambao nafanya kwa wingi.
Kwa wingi. Sawa, mtu anaruhusika witr leo ukaswali moja, kesho ukaswali tatu, siku nyingine ukawa na motisha ukaswali tano, ukawa na motisha ukaswali saba, hakuna shida. Hii ndio mzunguko wako huu. Sasa siku kapitikiwa, je, kati ya huu mzunguko wako utalipa upi? Katika huu mzunguko wako kuna ule ambao kama ni best. Hata mtu akiwa na mizunguko mingi, lazima kuna pale ambapo kama nafsi yake inaangukia. Haiwezekani vitu vingi alafu vile vikoseme kwenye maumbile wala katika hali ya kawaida haiendi. Hata hizi swala za kawaida, fajr, dhuhur mpaka mwisho. Zingine waweza ukaja kuswali uko mlegevu, swala dhuhur miwani lakini mlegevu. Lakini kuna swala nyingine ukija unamotisha 100 kwa 100. Hakadha. Kwa hiyo hii unaswali witri moja au witri tatu au witri tano au saba. Sasa ukaja ukapitikiwa, je, kati ya hizi utalipa ipi? Utaenda ile ambayo kwamba ni yani unaifanya kwa wingi, na lazima kuna moja unaifanya kwa wingi, ambapo kwamba wengi huwa ni hapo kwenye rakaa tatu. Maana tikaja hadithi kwenye kuswali rakaa moja, hadithi ya Abdullah bin Umar akasema basi watu watasema ni batra, kana kwamba yani umekata swali kama umekuwa mvivu wa mwisho.
Mtu akiswali witri rakaa moja anakaa ni bater, yani kana kwamba ni mvivu wa mwisho yani. Au swali witri swali rakaa moja tu, yani tutaona kama ile swala umeifanya ni ya mwisho kabisa hakadha. Kwa hiyo zile kama watu wengi wanatekeleza ni hizo rakaa tatu. Hapa ndio muadhamu nas wako hapa, lakini kwa rakaa tano, rakaa saba pahitaji ya subira hapo. Shona hakadha, lakini wengi ni hapo kwa rakaa tatu. Moja ni wachache, kupita pia ni wachache. Kwa hiyo ukiwa umepitikiwa utaangaliwa ile most kwako ambayo unaitekeleza, utalipa hii. Hakadha. Utalipa hii. Aya, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.